Maria,
Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Shikamoo kaka.
una miaka mingapi?
19.
Ushawahi kulala na mwanaume?
Ndiyo. Mara nyingi hata kabla sijaja.
Wewe mwanaume ni mwanaume gani?
Joni
Joni ndo nani?
mdogo wangu wa kiume.
Mdogo wako wa kiume?
Ndiyo.
Ulijisikiaje?
Vibaya.
Kwa nini?
Sababu Joni analala vibaya, unaweza kukuta kuwekea mguu tumboni, mara shingoni.
Sijaelewa.
Sijakuelewa.
Hebu nifuate, njoo.
Shikamoo.
Ah, yeah. Ah, wewe tulia. Dada yupo?
Eh, yupo ndani.
Hadi.
Pole na kazi bwana.
Ah, asante. Kwa mafanikio.
Hivi kaka, hamna namna yote ambayo unaweza ukafanya ukanisaidia juu ya jambo hili?
Hadi sikiliza. Siku hizi bwana, kampuni zote zinahitaji kuajiri watu ambao ni wazoefu. Kwa mfano sisi kwenye kampuni yetu tumeajiri mwanasheria ambaye ni mzoefu. Ni hivyo hivyo kwa shemeji yako, nao wanahitaji mwanasheria ambaye ni mzoefu, na makampuni mengine hivyo hivyo. Lakini kwa nini usifanye kazi ya ushauri ambao shemeji yako amekupatia?
Unajua
Ah, bwana mdogo, sikiliza nikwambie. Unachotaka kusema mimi nakifahamu. Mbele yako kuna mlima. Wewe una hiari ya kuupanda huo mlima au kuuzunguka huo mlima, na hata kutaka kuweka maskani katika huo mlima.
Oh. Mama. Mama. Nimekumbuka.
Leo.
Salama, karibu.
Asante.
Kumbuka. Wow.
Pendeza kweli kweli.
Asante. Mwenyewe anipatia mwana mitindo yako.
Naona bado tunalipa mpenzi wangu.
Niambie. Mpya za leo.
Mpya. Tubadilishe mkurugenzi.
Kampuni imeuza.
Mr. Venus Ameshauriwa na daktari wake apumzike. Na unajua huyu mzee ana maradhi, mara kisukari, mara pressure. Mwache tu apumzike.
Majukumu yake nani anakaiza? Mke wake ana uzoefu na hiyo elimu ya kuongoza kampuni kaitoa.
Nafikiri watakuwa wanafundishana wakiwa chumbani na mume wangu. Wataelekezana huko.
Hivi watoto wa mzee Venus wako wapi?
Mimi siwajui lakini wapo. Na wewe sasa? Vipi kwa kwako?
Na mimi leo nimeonyeshwa kakake na bosi. Nimeambiwa anaitwa John. Na vile vile nikaambiwa kuwa na yeye anamiliki hisa kwenye kampuni. Kwa hiyo ndo ninajua kama dada Rose kampuni haimiliki peke yake.
Aha. Sasa wewe unahisi labda inaweza kuwa na athari yote kwa upande wako? Sasa Adili amekosa kazi tena sasa.
Shauri yake.
Sijui nitafanya nini sasa sijui.
Kwa nini asipate ushauri?
Yaani Adili tangu akiwa mdogo amekuwa ni mtu ambaye ana ndoto ya kuja kuwa mwanasheria.
Sasa hiyo inamsababisha nini yeye kushindwa kufuata kubadilisha uelekeo mwingine? Hivi kuna mtu alikuwa anatamani kuwa daktari kama mimi? Leo mimi ni mbunifu mkubwa tu, mwenye mafanikio makubwa. Nani asiyenifahamu? Ni kwa sababu nilibadilisha njia. Adili kinachomshinda ni nini? Mume wangu, toka lini umeanza kunywa pombe kali hivi? Tena katikati ya wiki jamani.
Mhudumu, sikize mke wangu. Mhudumie.
Kwani kuna nini leo baba? No. Hapana bwana. Hebu naomba niambie ukweli. Kuna nini?
Ukweli gani unataka? Ukweli gani? Ukweli gani unataka? Ukweli gani?
Hii barua inasema umefukuzwa kazi eti kwa sababu ya uzembe na uweze kusababishia kampuni hasara. Ndio maana wameamua kukusimamisha.
Mimi mzembe mimi? Sijawahi kuwa mzembe mimi. Sijawahi kuwa mzembe.
Sasa kumbe hii ni nini?
Hata sijui.
Sasa baba, naomba nisikize kwanza basi, nisikize kwanza, achana na simu. Ushaelewa vya kutosha. Kwa nini tusiende nyumbani tukaongee?
Mke wangu, kwa leo naomba uniache. Naomba uniache kwa leo.